Bwana Trends, hapa bwana kuna movie moja inaitwa If We Meet Again.
Yeah.
Yaani tukionana tena, ni movie ya Kinigeria yani. Hii movie bwana imeongozwa na director anaitwa OK Ifeanyi na kutayarishwa na Maurice Sam ambaye pia ameigiza kama muhusika mkuu mwenye jambo lake ambaye amejiita kama Austin.
Mwenye jambo lake.
Filamu hii ina aina ya drama yenye mguso wa kiroho yani wanaita paranormal drama. Umeona? Yaani ikigusia masuala ya upendo, huzuni, maumivu ya kupoteza wapendwa wetu. Yaani kiufupi hii movie bwana yani ni bonge moja la movie yani.
Na ukiangalia hii movie mwanzoni tu kabisa ambapo inaanza, unamwona kabisa Austin ambaye ni Maurice Sam, lakini kwenye movie amecheza kama Austin akiwa anatembea kabisa mdogo mdogo, anakatiza mitaa makaburini kuelekea kwenye kaburi la mama yake. Sasa hatujui nini ambacho anaenda kukutana nacho huko ambako anaelekea, lakini ukimwona unamwona kijana mmoja mpole. Kwa muonekano utagundua kuwa ni kijana ambaye ana changamoto fulani, anahitaji kwenda kama kutubu hivi.
Ya, ni kweli hii movie bwana, huyo kijana ambaye anaitwa Austin sasa, yani alivyokuwa akionekana yani ni kijana mwenye moyo mzito baada ya kifo cha mama yake. Katika jaribio la kupata amani, anaamua kutembelea kaburi la mama yake, lakini safari hiyo inageuka kuwa mwanzo wa tukio lisilo la kawaida. Umeona bwana? Yaani inatokea kuwa mwanzo wa tukio lisilo la kawaida. Umeona? Austin anaona na kuzungumza na roho. Yaani anaona na kuzungumza na roho. Yaani anazungumza na kitu ambacho tuseme wewe unaweza ukazungumza na picha ya ubongo, lakini sasa yeye anazungumza na kitu ambacho anakiona. Umeona? Jambo ambalo hakuna mtu mwingine anaweza kuliona yani.
Na ukiangalia kwenye picha pia ya Austin ni kweli kabisa Austin yupo ameenda kufuata amani kwa mamake, lakini baada ya kufika hapo, baada ya kuonana na hiyo roho, roho yenyewe inashangaa kwa nini Austin ameniona na anaweza kujibizana na mimi. Na ikumbukwe roho ilikuwa inaongea kwa sauti kubwa sana, yani ina shout, lakini Austin anashangaa, huyu nani ambaye ana shout hapa? Kugeuka anamwona binti mzuri mrembo, kumbe ndo ilikuwa roho yenyewe ambayo inamwanzishia Austin safari nyingine ya huzuni. Kumbuka na mambo mengine ambayo ameenda nayo yapo kifuani, lakini anaenda huku na anakutana na jambo lingine ni nzito kweli kweli kwake.
Na kama jinsi ulivyoelezea hii movie bwana, hiyo roho bwana ilikuwa yani tuseme kama vile kwa imempa masharti fulani hivi ambayo ilimwambia ana jukumu maalum la kutekeleza, la sivyo atateseka bila amani.
Kwa hiyo hiyo roho ilimpa majukumu Austin, bwana, nataka ukatekeleze hichi, usipotekeleza kuna mambo ambayo utafeli, sio ya amani atajitokeza kwako.
Ya, kwa sababu aliweza kuishi katika hali ya uoga, kuchanganyikiwa na upweke. Umeona na kupelekea watu wake wa karibu ambao alikuwa anaishi nao, hususan mchumba, yani mchumba wake ambaye alikuwa anaitwa Martina kwenye hii movie. Wanadhani kwamba yani anachanganyikiwa sasa. Umeona, kutokana na hiyo roho jinsi ilivyomtuma afanye. Umeona? Hata hivyo Austin anaamini kinachotokea, yani anachokiona ni kweli. Umeona?
Yeah, na ukiangalia kwenye hiyo picha ni kweli na Bi Martina anapitia shida kubwa sana kutokana na roho ya mzimu ambayo inamtesa bwana Austin, kwa sababu Austin ni mtu ambaye wa kuspend sana na mke wake, lakini sasa mke wake Bi Martina anashangaa kila mume wake akikaa kidogo tu anaanza anaongea peke yake, anazungumza peke yake, kumbe roho inakuwa imeshasogea pale. Na mbaya zaidi Austin anakuwa anaiona roho, lakini sasa Bi Martina hawezi kuitazama ile roho, kwa anahisi Austin amechanganyikiwa, na mke wake anajaribu kufanya mambo tofauti tofauti, labda kumtoa out kwenda sehemu nyingine wakapate msosi, lakini roho bado inamtembelea Austin kule. Lakini kitu cha ajabu, Austin akiwepo pale Austin anaiona ile roho alafu Bi Martina aioni ile roho, ndio maana mke wake anahisi labda mchumbangu kachanganyikiwa. Kuna time pia Austin alikuwa usiku amelala na mchumba wake, anaingia washroom roho inamtokezea, na ikumbukwe roho ishamwambia Austin kuna majukumu inabidi ayafanye, asipoyafanya itahakikisha inamtenganisha nao, na ndio maana jamii, marafiki walimuona Austin kama kachanganyikiwa, ana jambo, lakini yote kwa yote ni majukumu ambayo alipewa na roho bado hakutekeleza, ndio maana roho inaendelea kumtesa siku after siku.
Bwana we, kufikia mwisho sasa wa hiyo filamu sasa, ukweli unangoja unafichuka. Umeona bwana? Unafichuka, roho anayemtesa Austin ina uhusiano wa karibu naye yani. Umeona? Na ujumbe wake unahusu msamaha na kupatanishwa na yaliyopita. Yani kwa maneno sasa hiyo tamthilia, hiyo tuseme hiyo filamu yani inafundisha kwamba yani ina yani ule uhusiano, yani ile roho ilikuwa na uhusiano naye, umeona, na ujumbe wake unahusiana na msamaha. Yani wewe unaweza ukafanywa kitu ambacho mtu yani hutopendezwa nacho, lakini mwisho wa siku inapaswa uje ufanyeje? Usamehe. Umeona yaliyopita yani, umeona.
Kwamba maisha mengine yaendelee.
Na Austin alikubali maumivu, umeona, na akajifunza kuishi tena kwa amani kwa sababu tayari ameshazoea sasa.
Yeah.
Umeona, roho kama zile tayari zimeshamzoea, umeona. Na kiufupi Morris alionyesha uigizaji wa kihisia na mguso wa moyo yani. Yani hiyo movie bwana ukiangalia yani inakugusa, yani inakugusa, inaingia kwenye moyo yani. Umeona? Na amefanikisha vizuri hisia za huzuni, uoga, umeona? Hususan kwenye kuchanganyikiwa yani ukiangalia ni jamaa alikuwa anapita mle mule yani. Umeona?
Yeah.
Sophie Alakanji kama Martina, umeona huyo mke wake sasa, umeona? Yani alitoa uhalisia mkubwa kama mke wake mwenye huruma, lakini asielewa kinachoendelea kwa mume wake ni kitu gani.
Kitu gani?
Umeona eh? Hata hivyo baadhi ya watazamaji kwenye comment ya kwenye comment session ya hiyo filamu kidogo walikosoa, umeona? Walikosoa filamu kwa mwenendo na utaratibu wa tatizo kidogo tu la sauti, ingawaje baadhi umeona, yani mke wake yani alikuwa mwenye huruma lakini asielewa kinachoendelea kwa mume wake.
La sauti. Yeah, yani ni kama mke alikuwa anamuonea huruma sana bwana Morris, lakini Austin Morris, lakini alikuwa hajui nini ambacho kinamsibu bwana yake.
Ya, kwa sababu ni mtu ambaye anaishi naye lakini anamuona kila siku vipi? Yani mtu anaweza yani anaongea peke yake, mara sijui yupo bafuni kule, mara sijui yupo jikoni, mara anaanza kuongea peke yake, lakini huyo mtu yeye huyo mke wake alikuwa muoni, lakini Morris alikuwa anamuona huyo bidada ambaye alikuwa anamtokea anazungumza naye kiroho. Umeona bwana? Kiufupi bwana, hii filamu bwana ya If We Meet Again, tukikutana tena, imetufundisha kuhusu kuwa na nguvu ya msamaha, umuhimu wa kukubaliana na huzuni.
Yeah.
Yaani wewe inakubidi tu ukubaliane na hali, yani wewe kubaliana tu na hali.
Mkubali. Yeah.
Umeona bwana? Na ukweli ni kwamba wakati mwingine amani haiji kwa kukimbia maumivu.
Ndio fundisho pia tunarudi.
Ndio fundisho bila.